Mchambuzi wa soka Shaffih Dauda ameweza kulizungumzia zaidi kundi C ambalo Simba Sports Club hapo hapa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Anasema kundi C la ligi ya mabingwa barani Afrika, Raja Casablanca, Simba, Horoya na Vipers, mechi zao zitaanza leo. Raja Casablanca watacheza na Vipers saa 4 usiku, alafu kesho Horoya na Simba Sports Club saa 1 usiku. Raja Casablanca ndio timu ambayo inapewa nafasi kubwa kufanya vizuri kwenye kundi hili kutokana na ubora wao wa historia yao kwenye mashindano ya CAF. Raja imechukua ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika mara tatu, kombe la shirikisho la CAF mara mbili na Super Cup. Kwa hiyo Raja sio wageni kwenye michuano hii. Kwenye ligi ya Morocco washindani wao ni Wydad Casablanca, mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa Afrika. Malengo ya Raja Casablanca moja kwa moja ni kushinda ubingwa wa Afrika kutokana na uwekezaji wao. Vipers ni wageni kwenye michuano ya Afrika, ni mara ya kwanza wanacheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Soka la kisasa unaweza kudhani timu ni dhaifu kutokana na historia yake, lakini itakushangaza kwa kufanya mambo makubwa kiwanjani. Anasema inawezekana watu wengi wakawa hawawapi nafasi Vipers kwa sababu haina uzoefu kwenye mashindano ya Afrika wala wachezaji wenye majina makubwa. Vipers inaonekana kuwa na mpango wa muda mrefu wa maendeleo kwa sababu hata baada ya kuondoka kwa kocha Robertinho ambaye alijiunga na Simba, wamechukua kocha mwingine wa Brazil Beto Bianchi ambaye alikuwa anafundisha Angola. Hivi ndivyo alivyoweza kuchambua, lakini akaendelea kusema kwamba leo pia akiwa kwenye Sports hili game ya Clouds FM ameweza kuichambua Vipers ikiipa nafasi pia kuweza kufanya vizuri, akisema kwamba Simba inapaswa kujifunza kwa Vipers. Anasema Vipers ni mfano mzuri kwa sisi hasa Simba ambao wapo kundi moja kwenye kujifunza. Ukipata nafasi kwenye mashindano ya kimataifa kuna vitu vingi unatakiwa kuvipata zaidi ya matokeo ya uwanjani, kujua timu inacheza nayo namna inavyoendeshwa, vitu vilivyofanywa wafanikiwe, kisha unaondoka navyo pamoja na matokeo yanakuja kusaidia mbeleni. Hivyo ndivyo alivyoweza kuzungumza kwa kina sana Shaffih Dauda kuhusiana na mechi ya Simba Sports Club kwenye kundi hili, kundi C kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia ameweza kuzungumza kwamba Simba inapaswa kujifunza kwa Vipers, wapinzani wao pia kwenye kundi C kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kesho watacheza na Horoya saa 1 usiku.